Niambieni kuna tatizo gani?
Mama, naomba ongea vizuri na huyo mwanao Mori. Nitamchafua chafua nimharibu hiyo sura yake ambayo anajiona yeye ni mzuri. Analetea dharau za kimbuzi mbuzi hapa. Fala nini?
Mori, nini shida? Mbona mnanichanganya jamani? Kumetokea tatizo gani?
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu utapotea ukiwa
Mama, unamsikia anachokiongea huyu? Mama, unasikia anavyomdhalilisha huyu dada? Wewe dada, nadhani wewe unijui. Wewe mshenzi nini?
Pabaya. Wewe mpumbavu jamani.
Unijui wewe.
Nini? Aisha, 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 basi, basi, Aisha.
Mama niache. Mama, bwana.
Aisha.
Mama, inaniuma. Kwa nini niambia binadamu mama?
Aisha, basi.
watanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule
Shemeji, mimi sijakusahau. Wewe ndo yule yule mdokozi, mwizi, kibaka ambaye mtaa mzima unakupigia kelele. Ukipita wewe watu wanafunga milango. Kwani mimi sikujui? Nakujua vizuri tu. Wewe shemeji unasema mimi sikujui? Nakujua vizuri. Wewe shemeji yangu mwizi, kibaka, mpolaji, ukipita sehemu watu wanafunga milango, na nakujua kabisa mpaka kwenu, familia ya ajabu, familia ya udangaji, wizi, ubakaji, vyote vitu vya laana vyote mnavyo nyinyi. Mmeshindwa kabisa, dada zenu wameshindwa kuolewa, dada zako maskini ya Mungu wamejirundika nyumbani, na wewe hapo jitu zima, badala ungekuwa na akili angalau ukajenga hata chumba cha kibanda cha chumba kimoja ukaishi ukajistiri, umeninginiza mirasta zako, upo nyumbani tu, kazi kuangaliana mapaja na dada zako. Alafu unaposema sijui uongee na mimi kistaarabu, mimi sio mke wako, ina maana hujui kwamba mimi nikilala na dada yako si sawa nimelala na wewe tu.
Ah, kumbe umenizoea shemeji. Ngoja nikuonyeshe. Nyang'ao.
ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi.
Shikamoo.
Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Cheki watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu.
Ha? Hivi vitu vimeenda wapi hapa? Ha? Vitakuwa vitendo kile kilichopita hapa, ngoja. Hodi. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Sikiliza dada, mtoto wako kapita nyumbani kwangu kanisalimia, kaingia jikoni kwangu kanibia vitu vangu. Kwa hiyo nimekuja hapa naomba vitu vangu.
Wewe dada wewe. Mwanangu kaja nyumbani kwako saa ngapi? Na kitu gani hicho alichoiba? Alafu mbona mimi hapa kwangu hakuna kitu chochote kilicholetwa?
Sikiliza dada, alioniibia ni mwanao. Kwa hiyo nakupeni masaa haya mawili vitu vangu visharudi. Bila hiyo tutaonana wabaya.
Hey, hapana kwa kweli. Yaani mtoto ndo kwanza kafika leo leo tena anaanza kunionyesha mapema hivi. Hapana kwa kweli. Nitashindwa kuvumilia mimi hizi lawama. Hizi kero na mimi vitu vile tofauti na atarudi kwa baba yake. Mimi siwezi kuvumilia hizi eka eka. Mwenyewe nilikuwa nimekaa tu nimerelax. Kaja yeye tu hata kupumua sipumui. Ndio kwanza pamekucha. Huyu mtoto huyu jamani huyu. Hapana kwa kweli.
Wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi.
Kwetu. Uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya.
Mbona tembea kama hutaki? Sasa sikiliza. Baby, tuingie. Sehemu yenyewe huko nakwambia ndo hapa.
Hivi Molly, unajua mimi sikuelewi kabisa. Unajua siku tumetimuliwa kwenye jumba bovu na leo tena unaleta kwenye jumba bovu. Wewe huoni kama inakuwa ni hatari?
Wewe tena kwani usichonielewa kipi? Nimekwambia tuingie, afu usichokijua zaidi. Yaani hapa ni uchochoro mzuri. Hakuna hata watu wanaotuona. Kwanza watu wenyewe hawapitipiti sana. Kwa hiyo ingia tumalizane tuondoke. Si unajua tena mambo yenyewe mengi.
Bana sikia, mimi mke wangu siku ile alinimind sana. Na aliwaka sana kuhusu kitu tulichokifanya siku ile.
Sasa lakini baby, huoni siku ile sawa pale tulikuwa tunaonekana sana, lakini leo hii sehemu kwanza nzuri, alafu pia kuna uchochoro mzuri. Wewe huoni kulivyojibanabana? Au pia hapa pamejitenga, kwa hiyo hapa hakuna mtu hata anayetuona.
Na nyinyi hapo kwa vichochoro vya watu mnafanya nini kwa jumba la watu?
Kutiana aibu kwake ya Mungu huyu mtoto. Hapana. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Za size dada.
Salama.
Samahani. Nimekurudishia vitu vyako bila shaka ndio hivyo.
Yeah.
Naomba utusamehe sana dada yangu. Alafu pia naomba umsamehe mtoto wangu. Usimfikirie vibaya. Si unajua tena tabia za watoto eh.
Hamjui kama mnatia laana kwenye nyumba za watu?
Mama, hebu acha kufuatilia maisha ya watu basi. Si upite uende.
Sikiliza wewe nikwambie, au unataka muingie humo ndani mkafanye ngono? Ndio maana nyumba za watu haziishi kwa laana zenu eh. Ondokeni hapo sasa hivi.
Mama, lakini si utuache, hebu tuende sisi.
Mwenyewe hamnijui.
Sawa, mimi nimeshamsamehe, ila siku nyingine asirudie tena. Kwa makini sana tabia za mwanao.
Ah, sawa dada, asante. Mimi naenda.
Sawa, karibu.
Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapa boy, usije kizembe.
Dani mwanangu, nakuona siku mbili hizi hapa ndani haupo sawa, sikuelewelewi.
Naam mama.
Natoka nimfukuze yule mwanamke, unaona hauna amani. Unahisi kama mimi simtaki yule mwanamke, si ndio? Mimi sio kama simtaki yule mwanamke. Mimi mwanangu ni mtu mzima na nimeona mbali na nimeanza kuzaliwa, mimi nimeanza kuona jua, ndio maana nakwambia hivi. Yule mwanamke nimemwona kwamba sio sahihi kwako. Unaelewa mwanangu? Sio kama simpendi, sio sahihi kwako. Alipofungua tu mlango akaingia ndani ya nyumba, mtazamo wangu tu nikamwona yule mwanamke hafai. Alafu sasa hivi alivyoingia tu yule mwanamke hapa, alikuwa anaongea zile kauli kukwambia wewe, uliona ipo sawa yule mwanamke? Yaani mwanamke unamtambulisha mwanangu, tayari anakwambia twende chumbani tukamalizane, tena mbele yangu mimi mama yako. Unamuona yule mwanamke ni sahihi kweli mwanangu? Usichokijua ni kwamba mimi leo mama yako nilitoka, lakini nilichokutana nacho mitaani kuhusu mwanamke wako ni aibu. Yule mwanamke nimekutana naye uchochoroni, wanakisi na mwanaume mwingine. Na isitoshe, ulishawahi kujiuliza yule mwanamke atakuwa na wanaume wangapi? Yule sio mwanamke, hafai kuwa mkeo, atakupa maradhi bure mwanangu Dani.
Mama, mi naona katikati yetu hapo kuna kitu hakiko sawa. Yaani kwa kifupi hatuaminiani hata kidogo. Mama, umenilea mimi toka kipindi niko mtoto mdogo. Naanza chekechea darasa la kwanza, umenipeleka kwenye vyuo vikubwa nikasome. Nimefanya masomo yangu huko kwa muda mrefu. Nimerudi nyumbani na elimu kubwa na nina kazi nafanya. Kufikia hapa mamangu, niamini kabisa kwamba naweza nikatatua changamoto zangu za kiutu uzima sasa hivi. Mimi nimefanya maamuzi yangu ya kutafuta mwanamke wangu.
Nimlete nyumbani nimtambulishe. Lakini kwa kumtazama tu vile na nini na nini ukaona kwamba mimi nimekosea kabisa. Auhisi kwamba unanishushia heshima kwa sababu unajua mimi nina elimu kubwa, nina uwezo mzuri sana wa kupima saikolojia ya mtu, lakini mama huoni kabisa kama yani sijui hata niongee jambo lipi.
Oya mjomba, ilete basi, mbona unachelewa chelewa?
Shika.
Imekutosha
Ah, ndio kitu kikali hicho.
au sio?
Nishatosheka.
Au sio? Fresh mjomba, nafagilia sana pigo zako. Yaani unapokuja unakaa na sisi huku tunagusagusa vitu kama hivyo ndo napenda. Yaani unakuwa msichana ile. Si unajua? Mwanamke shupavu yani ile ile oya.
Sema mjomba, yavi mkubwa jao kinoma. Mimi nimetoka zangu kuiba, nataka niende nikauze vile vyuma. Asichukue akaipeleka kwa mwenyewe.
Ah? Amevirudisha kwa mwenyewe.
Yaani sister yako jau, yaani sister yako anaboa kinyama.
Kwa hiyo tumekosa hela au sio? Sema nini mjomba? Bi mkubwa wako jau sana yani. Yaani jau kinoma. Wewe mwenyewe si unaonaga mimi mwenyewe vile hatuelewani na nini pale maskani follow kelele. Jau sana yani. Afu hata mzee wako naye jau. Si nimekutana naye juzi kati hapa ananiletea zeshe na nipigia pigia kelele mtaani na nini ah. Mimi nikamzingua nikataka kumpiga na mawe. Mimi nitamuua yule, nitaka kumpiga na mawe nikaachana naye. Sema nini? Ule kausha dili na mimi mjomba brigedia na nini tunaishi hivyo au sio? Achana na makapuku wa shamba kwanza hakuna chochote unachokielewa ya mwanangu. Wow. Wazazi wa huyo mtoto mwanangu ana zeshen za kishamba sana yani ile ile yani mimi hata siwaelewi, sio mind wala nini. Sema mtoto mwenyewe brigedia, kanali, oya mjomba. Fresh.
Kwa kifupi ni kwamba hata kwenye maandiko matakatifu tukiachana na masuala ya elimu, ukisoma kwenye Biblia Yesu alikuwa anawasamehe watu dhambi. Kitu gani ambacho alikuwa anawaambia? Anawaambia nenda, dhambi zako zimesamehewa. Sasa dhambi hizo ni nini? Yaani kuna kitu gani ambacho umekiona kwa Maureen ambacho labda hicho hakistahili kusameheka? Yule ni mwanamke na ni binadamu na anaweza kubadilika. Mimi yule ninampenda. Alafu jambo jingine mama yangu, kuna watu wanafanya dhambi kubwa, wanaua, wanakata watu vichwa, lakini wakienda mbele za Mungu, Mungu anawasamehe. Sasa hivi kitu gani ambacho kitakufanya wewe ushindwe kumsamehe Maureen, labda kwa kile ambacho labda alikufanyia hapo kwanza, au kuna kitu labda ulimuona anakifanya hapo nyuma? Mama, nakusii na nakuomba sana, niamini mimi kama mtoto wako, kwa sababu mimi na kipindi namfuata yule Maureen sikujua, sikufikiria kwamba mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwake au nitakuwa peke yangu. Nilijua kabisa kwamba anaweza akawa na wanaume wengine, lakini ninachokifanya mimi hapa ni kumuonyesha Maureen kwamba mimi ni mwanaume wa tofauti na wanaume wengine wote aliokuwa nao. Inaweza ikafika wakati akabadilika na kunielewa kile ambacho mimi nakimaanisha kwake. Unaweza ikawa hata wewe kipindi na baba yangu kabla hajakuoa ulikuwa na watu wengine, lakini kwa sababu mwenye mbio nyingi ndio anayeshinda, basi baba akashinda akakuchukua. Na mimi naamini naweza nikashinda kwa Maureen nikamchukua akawa kwangu peke yangu. Kwa maana hiyo mimi ninachokiona hapa mama, zidisha dua na maombi. Mimi Maureen sitomuacha na anahitaji sana baraka zako.
Mimi habari ya kusema sijui mitume sijui nini, mimi kwangu hainiingii kwenye kichwa. Nimesha kwamba yule msichana Mori mimi simhitaji. Kama utalazimisha kumuoa yule mwanamke, basi hakikisha utafute mzazi mwingine. Mimi sio mzazi wako, na mkaishi huko. Sijui umenielewa Dani?
Tayari.
Kwa heri.
Kwetu ni mwendo wa majanga, kwetu ni kawaida watu kuanga. Mtu anavimba kwenye nyumba ya kupanga, utaibiwa ukija kwetu kichwa kichwa, utaumizwa mapenzi ukishobokea.
Mimi naelewa. Sema nini? Wewe temana nao. Wasikuzingua cha nini bali.
Mimi natemana nao, nishatemana nao muda sana, sema tu shobo zao. Mimi hata simaindishi wala nini.
Amini.
Si ile ile itikeli oya. Mjomba mbona kama una sizi nini tena?
Oya, kimezidiwa hiki mwanangu.
Kweli tayari hapa.
Oya kamjomba kamesizi.
Ngoja nikabebe nikapeleke maskani. Au unasemaje mwanetu?
Wewe cha kufanya hapa, pige kibega, sogeze. Au vipi?
Fresh basi baadaye mimi ngoja nikikimbize maskani nini fresh.
Oh, mimi nipo.
Haya poa. Oya mjomba, kaze tuondoke.
Wewe uncle, unanipeleka wapi bana?
Jikaze tuondoke bana.
Unaniharibia simu.
Jikaze tuondoke maskani bwana. Wewe vipi wewe? Hebu amka.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma usije kizembe kwetu kizubaa utoboi.
Sasa umesimama jamani, si uvae viatu twende au?
Hapana mpenzi wangu, nimekwambia kuna mtu nimempigia simu anakuja. Kwa hiyo siwezi kutoka.
Sasa hayo mambo tena yameanza lini Msegule lakini? Tangu lini uko niishia hapa kibarazani? Nimeshazoea siku zote tukitoka humo ndani unanisindikiza, tunaenda sehemu, tunapata zetu juisi ndio narudi kupumzika. Sasa kuliko leo unaishia hapa. Acha bwana utani basi.
Lakini mpenzi wangu, mimi na wewe, kwa mimi mgeni na wewe. Kila siku tunatoka. Lakini leo nimekwambia kuna mshikaji wangu anakuja, lazima nikae nimsubiri. Au kuna ubaya, umekasirika? Usikasirike bwana. Sawa.
Sawa basi, fanya utakachojisikia wewe. Kama unahisi hivyo ndio sahihi, mimi nitafanyaje sasa? Ila tu nakuomba kama vipi, naomba tu hela mimi niondoke.
Lakini si nimekwambia kama leo mimi sina pesa. Eh? Nimekwambia leo mpenzi wangu sina pesa. Kila siku pesa nakupa, leo sina kitu. Okay. Poa, shika.
Hii Msegule wako kunipa mimi 5,000. Sasa 5,000 mimi naifanyia nini jamani? Hebu acha utani basi.
Lakini nimekwambia mpenzi wangu leo sina pesa. Kila siku hela nakugaga. Kila siku nakupa pesa unavyotaka wewe. Leo nimekwambia sina kitu. Pokea hichi kidogo ambacho mimi nilichokuwa nacho. Afanye isitoshe mimi kila siku pesa nakupa na leo wewe umenishtukiza. Sawa. Na kila siku nikupigia simu zangu unakata. Ila leo una shida umekuja mwenyewe nyumbani, si ndio? Kumbe mimi sina hela. Hiyo ulikuwa nayo ndio hiyo hiyo tu.
Hata kama bwana Msegule, acha masiala bwana, acha masiala na kazi za watu. Hata kama ndio useme umenizoea sana, lakini sio kwa staili hii bwana. 5,000 wakati nilichokifanya kule mimi nimehangaika hangaika, nimegalagala, nimebiduka kila aina ya sarakasi, alafu nipe 5,000. Wenzao wanatoa mpaka laki. Kwa unanipaje 5,000 mimi 5,000 jamani, hata kama huwa unanisaidiaga.
Dada, acha hizo mambo. Hivi huoni kwamba unajizalilisha kwenye majumba ya watu tena nje? Dada, jipunguze mwenzangu. Yaani tukiwa nyumbani kutwa unanisema haya, sasa hivi upo kibarazani kwa watu unaanza tio Msegule unanipa 5,000, wenzio wengine wote wananipaga hela nzuri. Haya, ungekuwa una hela nzuri wewe unapewaga hela nzuri, si ungekuwa umejenga nyumba, watoto wanasema sisi tunaishi maisha mazuri. Dada, unajizalilisha.
Wewe funga hilo bakuli lako chafu nyoko wewe. Kwanza aliyekuleta hapa ni nani? Uliitwa hapa. Kama sio mbea kitu gani mtoto wa kike una hata haya wewe? Eh? Kwanza kwa nini unanifuata nyuma nyuma? Unataka nikunyonyeshe au? Naomba tusiingiliane kwenye harakati, sawa? Niko na mishe zangu na wewe fanya mishe zako. Tena ukome na ukomae. Mshenzi mmoja wewe.
Sawa dada, 5,000 naomba nisamehe.
Hapo mshenzi kumbe wewe.
Hizi familia za Uswahilini? Hapana bwana. Ama kweli huku ndo kwetu.
Sasa mdogo nakusikiliza. Kwa hiyo unaweza kuzungumza.
Kaka, mimi kukutafuta hapa ni kuhusiana na swala la Brother Dani. Unajua kaka Dani alimleta mwanamke nyumbani kumtambulisha, ila tabia za yule mwanamke hazikumfurahisha mama. Mama akachukua jukumu la kumfukuza yule mwanamke. Toka yule mwanamke afukuzwe, kaka Dani naona hatumuelewi pale nyumbani. Yeye akija nyumbani ni salamu na kupita, yani hana mazoea yoyote na sisi. Ndio maana nimekutafuta ili nikuulize, unajua chochote kuhusiana na kaka Dani na huyo mwanamke?
Kwanza niwape pole kabisa, cha kwanza niwape pole. Na hili jambo mimi niliamini ipo siku itakuja kutokea kwa sababu lilikuwa lipo njiani linakuja. Lakini pia vile vile mimi sina nguvu yoyote ya kuzungumza na Dani au kuongea kitu chochote kile kuhusu Dani na yule mwanamke kwa sababu sina mamlaka hayo. Japo leo kuzungumza na Dani kuhusu huyo mwanamke, na kauli za Dani zilinyima amani kabisa. Kwa sababu aliweza kutamka kwamba kuanzia hiyo siku nilizungumza naye hahitaji mazoea yote na mimi Dani. Sababu tu yule mwanamke anayesema kwamba sio anampenda, si mwanamke sijui nini. Hivyo yani. Kwa hiyo mimi siwezi kuliingia hilo jambo. Nyie kama familia mnaweza mkalimaliza wenyewe, mkazungumza na Dani na yule mwanamke, kama mtamulizia au msipolizia ni nyie wenyewe, lakini mimi siwezi kuzungumza jambo lolote kuhusu Dani.
Huku kwetu ni mwendo wa majanga.
Shenzi, unajizoea sana huyu.
Mtu anavimba kwenye nyumba ya
Nia, kuna nini? Mbona nampiga mwenzio, kuna nini?
Nakuacha nini? Leo mpaka nikuonyeshe kazi, shenzi.
Kumetokea nini?
Niache mama, niache.
Aisha, Aisha, kumetokea shida nini?
Niache.
Eh? Moli, hebu niambieni kuna tatizo gani?
Mama, naomba ongea vizuri na huyo mwanao Mori. Nitamchafua chafua nimharibu hiyo sura yake ambayo anajiona yeye ni mzuri. Analetea dharau za kimbuzi mbuzi hapa. Fala nini?
Mori, nini shida? Mbona mnanichanganya jamani? Kumetokea tatizo gani?
Mama nisikilize mimi nikwambie. Yaani mimi hapa nilikuwa napita huko mtaani. Wakati napita huko mtaani nikakutana naye analalamika kuhusu kupewa 5,000. Nikamwambia dada, si uache hiyo kazi kama unalalamika kupewa 5,000, acha basi. Basi ndo akakasirika.
Mama, unamsikia mwanao? Unamsikia Mori ni maneno yake ya shombo eh?
Na we Moli, naacha kumjibu dadako maneno ya shombo namna hiyo na nyodo. Nini tatizo?
Mama, unamuona? Unamsikia? Unamsikia maneno yake Mori? Unajua mama mwanao ana nyodo sana huyo. Si unamwona eh? Anajisaulisha kabisa kwamba mimi ndo ninawafanya nyinyi mnanilepeana na kuingia chooni kila dakika. Sipendi dharau.
Sasa mama, mimi si nimeongea ukweli jamani kuhusu yeye kulalamika kwa nyumba ya watu kupewa 5,000. Ah dada, yaani wewe kama hutaki tuongee ukweli, mimi ndo nimeshaongea na najua ukweli unakuuma. Ndio maana upo hivyo.
Wewe mshenzi wewe.
Kia mimi.
Mama niache. Mama niache.
Moli, Moli.
Naelewa, ila kaka wewe msaidie, maana wewe ni upo naye muda wote na rafiki ni bora kuliko ndugu. Kwa hiyo nahitaji sana msaada wako kakaangu. Zungumza naye, nadhani atakuelewa.
Mdogo wangu, vitu vingi huvifahamu, ila sitaki kuzungumza sana juu ya hilo jambo kwa sababu umeniomba. Mimi nitajaribu kuzungumza na Dani kwa mara nyingine tena, mimi kama rafiki yake. Kama akinielewa sawa, asiponielewa pia vile vile nakaa pembeni kama alivyosema mwenyewe.
Basi sawa kaka, nashukuru sana, ila mimi kwa upande wangu langu ndio lilikuwa hilo. Nikutakie siku njema.
Karibu.
Asante.
Dani, Dani, Dani. Haya ni mapenzi ama kuna kitu wamepewa ujamaa? Lakini hata kama ni mapenzi, mbona ni mtu ambaye amekuwa kama chizi kabisa ya mwanamke ambaye hata adeserve chochote kile kwa yule mwanaume jamaa. Nini nifanye juu ya ndugu yangu huyu? Acha inyeshe tuone tunapokuja ni wapi.
Vijana wanataka kwenda na kiki. Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu Kuna mambo mazuri, huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili